Unapata customer amekunyonga, anataka kwenda hadi nyuma nini, unaelewa?
Mhm.
Vitu zingine mtu anataka ati umfanye blowjob, ati wangulele ngia hadi hapa.
Mhm.
Unaona vitu kaa hizo azi una mistreatiwa.
Mhm. Ama.
Si unasema kwa barabara unainua hivi kanguo, customer aone mzigo vile inakaa.
Mhm. Eti unainua nguo?
Unainua hivi kadogo, customer aone vile mzigo inakaa. Kaa itampendeza ni sawa, mnaingia ingia. So kama haijampendeza naenda kwa next. Lakini unajua pia ni risk juu customer si amebambika na wewe. Akibambika na wewe ataingia na wewe kwa room, alipe room vizuri, lakini wewe ujue umekauka.
Kwa nini?
Si ulalishe.
Mambo, kwa majina unaitwa nani?
Poa. Naitwa Fresha Mbeere.
Fresha Mbeire.
Mbeere.
Mbeire ni kabila gani hiyo?
Mi ni Mkikuyu Mkale.
Oh, Mkikuyu Mkale.
Yeah.
Ah, very nice. So karibu kwa show yetu leo, tunataka kusikia story yako.
So mimi naitwa Fresha kama vile nimewambia.
Mhm.
Nimetoka area ya Huruma.
Mhm.
Na as in kwa hii life yenyewe nimepitia challenges mingi juu ni bidi nime drop out ya shule juu ya ma bro, ma sis, ma cousins, unaona lazima ningewasomesha.
Mhm. Mhm.
Sasa ikabidi niingilie life ya ustripper, strip life.
Mhm. Mhm. So nikuulize, nikikurudisha nyuma, wewe ulisoma paka class ngapi?
Mi nilisoma hadi form 2.
Form 2.
Yeah, ikabidi nime drop out.
Ehe.
Sa unajua hiyo mamangu mgonjwa, ako na mapressure, sijui nini, sukari, unaona. Anti yangu alidedi juu ya sukari akaniachia pia tena watoi.
Mhm.
Unaona saa niko na mbogi genje nyuma.
Mhm.
Sa ikabidi nime drop out, kafuata jeshi. Siku ya kwanza mi kuingia strip club. Kusema kuuzwa na mademu. Nilikuwa hot cake.
Mhm.
Nilikuwa hot cake mbaya. Na hiyo siku ndo nilipata pregnant.
Mhm.
Nilikuwa pregnant, sawa,
Mhm.
ni ekelewa na watu watatu. Hivyo kingoringori, bila kaf kaf, bila socks. Nilipata mtu wangu kijana. Ikabidi tu ng'ang'ana maisha juu siwezi ambia mokoro hii nimerepiwa nini, si ndatuma akufe. Nikalea watoi wetu, kazini zangu, nini pia nalea mimba yangu, ndafanya. Mi fresh yako, nikapata mtoi, nikamlea hadi miaka 6. Azi, nikakuja nikashikwa, nilikuwa nimeshikiwa ulevi, lakini kenye niliandikiwa si ulevi, niliandikiwa kesi ingine different. Mi kurudi upata watoi wangu, hao ndio machokora wa Eastleigh, machokora wa Eastleigh proper.
Mhm.
Vile nilifika, nilipata hao ndio machokora original wa Eastleigh.
Sasa venye ulifanya stripping on your first day ukapata ball.
Nilirepiwa kwa barabara.
Ukapata ball. After kupata ball kwani ulipata watoto wangapi?
Nilipata mtoi moja.
Ehe.
Kupata huu mtoi moja, nikamlea hadi miaka 6.
Mhm. Mhm.
Kumlea hadi miaka 6, nikarudi, ngeve.
Kwa ile miaka 6 yenye ulikuwa unamlea, life ilikuwaje?
Si ni up and down.
Ehe.
Kung'ang'ana, kung'ang'ana, kustruggle.
Mhm.
As in, leo uko na huyu, kesho uko na huyu. Na hakuna hadi kutumia protection.
Mhm.
Akitaka hivyo hivyo.
Mhm.
Akitaka hivyo hivyo.
Mhm.
Mwenye ajisikia nayo na socks hivyo. Yaani as in, mshajiweka useless.
Mhm. Mhm.
Hakuna maisha hivyo.
Mhm.
Nilikuwa nimejiweka.
Sasa ulikuwa umeweka price ya kila mtu?
Hata ukuja na 100, hata chwani, nitaitikia tu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yaani, mshaikosa value ya mwili yako.
Mhm.
Hivyo ndio nilikuwa nimejiwekanga.
Mhm.
Sasa hadi vile nilienda Lang'ata, nikarudi nikatoka nikapata watoto wangu machokora, nikarudi tena nikarudi stripping.
Mhm.
Saa kurudi stripping,
Ulikaa Lang'ata kwa muda wa miaka ngapi? Mwaka moja.
miezi 6.
Miezi 6. Hebu tuelezee life ilikuwaje kule Lang'ata?
Lango, nakwambia huko utakuwa lesbian by fire by force.
Mhm.
Kunyonyana, utabidi unyonyane
Mhm.
vizuri sana, unyonyane.
Mhm.
Na ukikuwa unajua kunyonyana wewe, ndo queen. Wewe ndo huwa anakuita, huwa anakuita ni kama tu life ya umalaya. Customer anakwambia come, we come, we come. Unaona?
Sasa ndani ya prison
Yeah. We ni hot cake.
mnafanyaje hivyo sasa?
Hai, suna huku bora ujue ku na huku.
Mhm.
So vile mimi nitoka nikapata watu wangu hivyo, nikabidi ndio nirudishe watoto wangu form. Juu una mtoto wangu wa pili pia. Sina kwa amenirape mara ya kwanza, mara ya pili pia nirepiwa. Huyu mtoto wangu mdogo ni mlemavu na watu wanashindanga wamenitusi yeye ni mlemavu. Ikabidi nimerudi tena kwa industry. Nirudi kustrip. So nilikuwa nafanyanga show on Saturday Kama Sutra. Hiyo Kama Sutra nilikuwa mipango bob 3. Unajua bob 3 kwa wiki, hiyo ndio nafaa kunistandia. Hiyo nilikuwa nafanya. Na unajua ma client wataka wa kuwatch. Na ujue bado ule mwenye mfanya naye Kama Sutra na kuongojea huko chini, bado mmalizana, mjamaliza.
Sasa hii Kama Sutra ni nini?
Kama Sutra unafanya pono mbele ya watu.
Ehe.
Yeah. Mwenye kazi hataki kujua kama umeumia ama hujaumia ama huku unanyesha muonyeshi, bora ufanye nini ile show. Nilikuwa nafanyanga show tatu. Kama Sutra, smoking pussy na drinking pussy.
Mhm.
Nataka kujua hali yako, uko mgonjwa, uko mgonjwa, bora ufanye ile show.
Mhm.
Hataki kujua ye bora haja yake ni nini do. Hiyo ni shida yako. Ye bora akupatie bob 3 na ujue na akustandia wiki mzima na yeye apate do yake. Na ukienda tu sana unapata hadi customer mwingine umetoka kumaliza huku na malizo tena huku kwingine.
Mhm. Sasa hiyo show mtu alikuwa anakulipa mnaenda kwa room ndani ama ilikuwa inafanyiwa wapi?
Ilikuwa nafanywa kwa stage.
Ehe. Watu wakiwa wamejaa.
Si hapa ndo huyu mimi hapa ndo watu wamenisurround hivi.
Mhm.
Kanasonga kanasonga kanasonga. Sawa. Na mwenye amebambika sana enda pale kwa reception analipa, unateremshwa chini. Ukimaliza pale unateremshwa.
Mhm.
Yeah.
Sasa ai, unafanya kwa stage watu wakiwa wamejaa.
Wako wamejaa, nakwambia, na hapo ukue mdeadly mdeadly, nakwambia unaruka huko juu kama Batman. Ama sijui ndo Spiderman.
Mhm.
Kwanza niko naruka mguu juu kichwa chini nanyonyeshea hapo. Nainyonya vizuri. Juu utafanya nini ukipiga hesabu, watoto wangu walikuwa kwa street na ndo mimi hizo tatu zitanitosha rent. Niki manage vizuri rent, oh, watoto wangu guy, itabidi tumefanya. Utafanya tu vitu zingine, sikupenda kwetu, ni hali.
Mhm.
Ni hali. No, lakini nasemangaje? Mimi naona ningekuwa nimepata opportunity hivi vizuri, ningefanyanga vitu mob. Juu mimi na mimi vile najijua, nilikuwa nataka kufungua charity home. Na mimi napenda beauty. Hiyo ni kitu inakuanga kwa damu yangu, ni passion. Nakuanga nayo beauty, massage and dressing. Hiyo ni yaani hii ni kitu mimi mwenyewe nijiinspire. Na bado ukipata pia chance ya kusoma, soma na bidii. Eh? Wengine ni others. Soma na bidii. Hakuna, si kila mtu kuwa na hii chance. So nilikuwa nasemaje? Una hii chance ya kusoma ni kitu ya maana juu na tumepitia azi unabebwa kama slave. Mtu anakuambia umeshaivuta fegi na pongi. Yaani in short na pussy. Unavutishwa na anakuambia customer anakuja tu naangalia hivi aone kitoa moshi, ni kama vile unavutanga fegi inatoa moshi na ukunywe drink na pussy yako. Hapa nje hakuna watu wako na huruma, usiongoje kuwa hey. Mimi nakwambia nikijiongea yenyewe nasikianga tu uchungu bado kwa roho, but saa zingine tu najiongeleshanga vitu zingine juu yenyewe tunabebanga takataka.
Mhm.
Tunabebanga takataka kama mtu uvute sigara, Ukunywe pombe, urudi tena ufanye hizo vitu ule na mwanaume mbele ya watu, hizo ni vitu gani? So mimi hadi naeza ambia watu wengine, watoto wangu wenyewe tusifanyange vitu zingine. Mi kenye nimepitia nimeona mingi. Juu hadi unaambiwa ni mwizi na hujai kuwa mwizi. Mi kwanza nilikuwa nikatwe vidole.
Ulikuwa ukatwe vidole? Juu ya nini?
Nimetoka na customer kwa club. Kutoka na customer kwa club, tumeenda kwake, ilikuwa nilipe bob hizo zangu tu, unaona?
Mhm.
Ikakuwa tumemalizana, amesunda doo zake zingine, nimedozi saa kutoka akaniambia je, nilimbamba, wacha nifanye nini, anipe kafare.
Mhm.
He, ikakuwa penye alisunda doo, sijui alikuwa pia mlevi sana kunishinda.
Mhm.
Aoni ile pesa.
Mhm.
Bob ngapi? 6. Akaniambia niekele vidole kwa meza. Akaniambia kidole moja ni 1000.
Mhm.
Nikapiga hesabu nibaki hivi, vidole 4. Unaona? Nikapiga hesabu yangu vizuri, nibaki na vidole 4 na sijachukua ile do. Au niperemba na niperemba ni kwamba la kiwinya. Siona kunishika hivyo ungoka na kiwinya.
Mhm.
Au kwanza niko na matuta 3, au niambiaje kumbe niko na shida kumliko.
Mhm. Mhm.
Lakini si uongo, nilikuwa na shida kumliko. Au zipatia lift kutoka that floor hadi chini. Au zipatia lift.
Mhm.
Mimi nakwambia nichukue vitu zangu kama nimeso hadi ile do yenye kwa amenilipa alininyang'anya.
Mhm.
Hadi ni ushindwaje Mungu, kwani maneno gani? Juu si huku nyumbani watukana mtoto mlemavu.
Mhm.
Mi kwanza saa hizi mtoto wangu hafai kufanya operation.
Mhm.
Mtoto wangu alikuwa na kidney damage.
Mhm.
Hadi bado nikistruggle huko hivyo, mtoto wangu sasa hafai kwenda theater.
Mhm. Mhm.
Mtoto wangu ako na kidney damage.
Mhm. Pole sana.
Hafai kwenda theater. Hata sijisikia hadi kuongea sana. Juu nikiangalia situation na matusi, najua si poa pia kutusi mtu na vitu zingine.
Mhm.
Nikiona uko na disability ule mwingine hivyo, sifai kukutusi na ile weak point yako.
Mhm.
Mi nitusi umbwa, nitusi malaya, lakini usitusi na nini yangu.
Mhm.
So ukinitusi, as in ukinitusi, ati kwenda huko mtoto wako ni mlemavu, unajua ile kitu inatuma hadi unaenda huko job, unakunywa, unakunywa, hadi unakosa kufocus na kazi.
Mm.
Si ni kweli?
Mm. Mhm. So life ikakuwa hivyo.
Life kwa hivyo. So mimi hiyo kuona hata mshahara hakuna poa, as in kama kuyusiwa tu na hawa masonko. Nikaamua kuacha kazi, nikaamua kuingilia upoko tu ya straight hivyo kusema tu kwa baro.
Sasa ukaamua kuacha mambo ya stripping kabisa. Juu people are taking advantage of you.
Unapata customer amekunyonga, anataka kwenda hadi nyuma nini, unaelewa?
Mhm.
Vitu zingine mtu anataka ati umfanyie blowjob ati wangulele ingia hadi hapa.
Mhm.
Unaona vitu kaa hizo.
Mhm.
Azi una mistreatiwa. So nikaona
Like as long as customer amelipa anaona ako na right ya kufanya anything. Mhm.
niulize kama uko na ya mlingoti itafikaje huku itaingiaje?
Mhm. Mhm.
So mtu anataka kenye yeye anataka ndio umfanyie.
Mhm.
So mi nikaona
Hii ni noma.
hapa siezani.
Ukaamua uachane na ile kazi.
Nikaamua niachane na hii kazi, nikapata beste fulani kwa rodi, kanionyesha life pia rodi.
Mhm. Mhm.
Rodi nao pia ni ile noma. He, customer anakufanya, si amelipa room, hata kama ni so 3 ama so 2.
Mhm. Mhm.
Amelipa room, anakumalizia na anatoka na anaenda.
Sasa rodi ya rodi ilikuwa inafanywa aje? Sasa unakaa kwa barabara ama?
Si unasimama kwa barabara, unainua hivi kanguo, customer aone mzigo vile inakaa.
Mhm. Eti unainua nguo?
Unainua hivi kadogo, customer aone vile mzigo inakaa.
Mhm.
Kama itampendeza ni sawa, mnaingia ingia.
Mhm.
So kama haijampendeza naenda kwa next. Lakini unajua pia ni risk juu customer si amebambika na wewe. Akibambika na wewe ataingia na wewe kwa room, alipe room vizuri, lakini wewe ujue umekauka.
Kwa nini?
So in life Nilikuwa nimefika tu to the end.
Mhm.
Mi as in hiyo kitu sio tu mtoto wangu ni mlemavu.
Mhm.
Nikapatana na msee na gari tu, huyo msee akaniambia niingie kwa gari juu yenyewe sikuwa na point.
Mhm.
Ni ujirusha ndani ya ile gari. Tunafika pale Gravity. Anaonyesha nishuke ile taxi, tunachukua gari ingine. Nashinda nikimuuliza tunaenda wapi Karen, tunaenda wapi Karen. Kwanza uniulizaje unasikia kiu? Yenyewe juu yenyewe niko ma stress na nafikiria kukunywa, nimuonyesha niko kiu. Naona Karen tumepita, niupeleko place hii side moja ni mabati kutoka chini hadi juu, hii side ingine ni msitu. Uniambia toa viatu, ruka nyuma. Nikasema Mungu asanti, siku yangu ya kufa imefika, vile tu nakuomba. Tufika huko nyuma ananionyeshaje? Sulikuwa kiu, utakunywa makojo, nimuonyesha sikunywa. Au uniambia geuka nikutome matako.
Mhm.
Nikamuonyesha hakunaku, siezi, siezi.
Mhm.
Hata kwanza amefanya vizuri aniue juu huu urudi mbele nachukua gani.
Mhm.
Nionaje kumbe Mungu ni mzuri, ni mimi nikufe haraka haraka.
Mhm.
So unaoneshaje rudi tena mbele na uvae viatu, rudi mbele navaa viatu. Au niuliza nini inanisumbua, nimuelezea story yangu.
Mhm.
Niko na stress hivi na hii na hivi, nijiongea.
Mhm.
Nikamweleza stress yangu nini, au nirudisha pale Gravity. Nimueleza stress yangu, nikamweleza hey, mimi watu wanatusingia, mtoto wangu ni mlemavu, na kitu hii ni bambangi, unaona, na sifeelingi poa. Kaniambia niza kuokolea pesa. Nikamwambia ile pesa unaweza niokolea nayo yenye uko nao kwa mfuko, au nipate 11,000.
Mhm.
Mi hata sikuenda pali popote, nirudi home kuangalia family. Juu unaona kazi niliachiwa wawili, ma siblings zangu pia ni wawili, na ni watoto wawili. Sina mbogi, si niko na mbogi.
Mhm.
Mi nirudi tu nyumbani, naambia jeshi sasa ni aje, juu niliacha makula nyona na maji, tufanyeni aje?
Mhm.
Wewe unafaa kwenda tuition, unafaa kwenda shule nini nini. Unajua watu unililia wote. Juu ni kwamba mimi nakujimada juu wenyewe mimi sidhani na situation.
Mhm.
Mimi mwenyewe naonyesha mimi ni mdogo bado. Mimi sidhani na situation, ni kwamba wajipange. Juu wenyewe unajua kuna point nafikanga wenyewe unaona kama Mungu amekuchukia. Na si ati Mungu amekuchukia, ni Mungu anakupima imani, hapo ndo nilikuja kujua kitu.
Mhm. Mhm.
Si ati amekuchukia, ni kukupima na kupima ratio ya imani yako yenye iko. Mimi nina jeshi yangu, at least saizi niko na DJ Kyle, niko na Gushman, niko na Brayo, niko na Blesso bado ako shule, niko na Njoro bado ako shule, na niko na Tunchi Girl still hajaenda shule.
Mhm. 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 Mhm.
Hazina furaha, hazina familia yangu.
Mhm.
Yeah.
Sasa nikuulize, ule jamaa ulienda naye kwa gari, after ulimuelezea story yako, hakukusumbua tena na hakukutumia?
Azi umeshaona umepushwa kwa wall.
Aha.
Azi unataka tu kudedi.
Mhm.
Unajua design unataka kudedi.
Mhm.
So huoni kitu big deal.
Mhm.
Huoni big deal. Animwambiaje ni matanyi unataka, nimechukua gani? Fanyaje? Niue. Hadi ni kwa shindo Mungu atafika saa ngapi?
Mhm.
So uona ni kama siko sawa. Yenyewe sikuwa sawa.
Mhm. Mhm.
Juu nimerudi mbele na ka drive gari mpaka hapo Gravity.
Mhm.
Hapo ndo uni drop. Akaanza kwa ni shida. Sasa na ile tunakuja tukiongea shida ni nini?
Mhm.
Nimueleze shida niko nayo.
Mhm.
Natusiwa, niko na mlemavu, nini, niko na mbogi, au nini, au nipatie 11,000.
Mungu ambariki sana.
Yaani nipate 11,000, unajua 11,000 ni uonge na jeshi.
Aha.
Huyu mashida. Sijui school fees sijui imebaki 700. Sijui huyu ni pesa ngapi, sijui ni pesa ngapi, kukula.
Ukailipa yote bills.
Nikasema aka ka 200, si niende avocado basi. Nikae nyumbani.
Mhm.
Dada uone akienda na utamuuliza utamfanya. Hakuna anything unaweza mfanya. Na huwezi ongea, ukiongea pia utapigwa na watu wa reception.
Mhm.
Mhm.
Juu customer always right. Juu utasikiaje, mbona ukuitisha pesa mbele? Unaweza kuwa umeitisha pesa mbele, si umesunda kwa mfuko ama kwa kapochi kako. Hivyo ndio ulienda kugeuka hivi kuvaa nguo, hivyo ndio ulichomolewa do yako.
Mhm.
Utauliza nani?
Hakuna.
Hakuna mtu utauliza. So hadi nikaachana na hiyo job, nikasema acha tu niuzange hata tu over, hata kama ni kabesheni kamoja tu over. Tena over tena ikakuja ikashoot bei.
Mhm.
Over kati ya customer imeharibika.
Ukaamua uachane na kazi ya kusimama pale kwa barabara uingie kwa uvaa. Ile kazi ya kwa barabara ulikuwa umefanya for how long?
Kazi ya baro miaka 2.
Miaka 2. Hebu tuelezee hizi miaka 2 zilikuwaje?
Hardcore. Hard, hard, hard. Unapata mtu anakupiga kwanza, hata mia di meno nilivunjwa na customer juu ya kumfuata kwa stairs kumwitisha pesa yangu, anauza pesa gani au nipiga.
Mhm.
Au nipiga proper. Na huwezi ulizwa hadi hapo na masoja, huwezi uliziwa. Unapigwa kikuangalilia hivi na ni pesa yangu, ni haki yangu, amenitumia mwili yangu. Si hapo niona hii kama nimepoteza meno, next napoteza mguu. Juu uniumiza meno na hadi mguu nikashonwa. Na si pesa yake, hiyo ilikuwa harambee nilifanyiwa. Hapo na hapo nikasema sitaki tena hiyo shughuli.
Mhm.
Nikasema sitaki, nikasema nikuje Mtata nijishughulishe tu vitu tudogo tudogo.
Mhm. Ndo ukaamua kuingilia biashara ya avocado.
Nikaingilia nini avocado tena ikashoot pia hiyo, nikashindwa namna ni gani tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikasema sasa nisukuma tu hiyo shughuli juu wenyewe nikisema hata nikutoka ndenda na niliamua ile form hakunaku.
Sasa ile avocado ulikuwa umeweka kibanda ama ulikuwa unafanyaje kazi?
Best yangu alikuwa na hoteli, nilikuwa naendanga na kabesheni na avocado kwa hiyo hoteli nakaa.
Ehe.
Saa mimi nilikuwa na relax hapo tena vile saa ilishoot kabisa, nika relax kwanza kiasi.
Mhm.
Nikasema niende shule kiasi. Mi napenda beauty, massage na dressing. Nikasema wacha ni take time yangu huko. Tena pia hapo nikashindwa nienda shule. Mtoi na huyu mtoi mwingine watakuwa wakikula nini?
Mhm.
Unaona, si niko shule, shule nalipwa.
Mhm.
Silipwi. Lakini unaona God bado. God hulilia watu wake. Hapo nikaambiwa nitakuwa tu nikilipiwa rent na watu wangu wapelekwe shule.
Ukapata mtu akasema atakupeleka shule.
Penye kwenda shule sasa juu au pata nikilia nashindwa ni nini.
Ehe.
Rent, watoi shule, umoja shule.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na kama nikitoka class nauza tu watu wangu hata kama tumeshoot bei, hata ili moja nauza chwani, iko sawa.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndio na survive.
Mhm. Ukaingia shule.
Nafanya beauty.
Ehe. Sahii uko shule?
Yeah.
Ehe, uko shule gani?
Shule. Okay, niko shule hapa Raunda.
Okay. Ehe.
Yep.
You are doing beauty there.
Yeah, beauty, massage and dressing.
Ehe. Na ule jamaa mwenye anakulipia bado anasimamia ama ameacha?
Yeah. Ndasimamio like in the next 4 months.
Ehe.
Nikuwe nimejisustain as in tu kidogo tu.
Ehe.
Yeah. Alafu I drop out kiasi pia.
Ehe.
Yeah.
So, sahii life inakupeleka aje?
As in, say as in niko comfortable juu sina pressure, alafu sina mtu huwa ananipush kufanya vitu za sexing nini.
Mhm.
As in nasikia at least niko poa kiasi juu una hiyo maisha nilikuwa yenyewe si maisha poa.
Mhm. Haikuwa poa. Mhm.
Hiyo kuwarasi kwa poa pande yangu.
Mhm.
Yeah.
Na watoto so far wanaendeleaje? Juu ulituambia mmoja ako na Ehe.
Mmoja ako shule anasomea huko Marura, huyu mwingine ndo ako theater.
Ehe. Ashapelekwa theater.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Anaendelea aje?
So far nimempigisha picha, Kuna venye niliambiwa na daktari anaweza kuwa tasa.
Ehe.
Yeah,
Ni boy ama ni dem?
dem. Juu length ya hii mguu moja iko sawa, ingine iko na a gap. Yeah.
So akasema anaweza kuwa tasa.
Anaweza kuwa tasa, alikuwa afai kutengenezwa na miezi 6. So na nimekaa.
But it's not your fault.
Ah, so yeah.
Usiwahi sikia vibaya at any point, 'cause situation ndo ilikuforce, and everything in this life happens for a reason. You never know what the reason is. So unaona? So usiwahi feel vibaya ama umwage machozi ukisema I did this na Mungu hakunisaidia. No, never feel bad and never feel ashamed for what you did to bring food on the table. Mi kitu naweza kuambia, we ni mwanamke shujaa sana. Hongera sana, Mungu akubariki. Ni wanawake kidogo sana wenye wako na watoto wanaweza jituma ili kulisha watoto wao. Kuna wengi sana wangekuwa wamewatupa, kuna wengi wangekuwa wamewaua, but you stood with your kids and you are fighting for them till now. So never feel ashamed of your kids and you yourself. Na usiwahi feel like you are not important to this life.
I'm important.
You are very important to us, wenye tunaona, wenye tuko pale nyumbani, tunakupenda sana. You are also very beautiful.
Thank you.
So never feel bad. So umekuwa ukifanya beauty sahi. So what do you do on siku zenye hujaenda shule?
Lazima vile nimesema, saa zingine zinatoa tu over.
Hiyo bado unafanya hiyo ya over?
Hiyo over, eh. So,
Siwache leo tukununulie stock tukiendelea kupiga story. Hebu sema namba yako ya simu.
sawa. 0730 23 10 95
0713 23 10 95 07 13 23
13 23 Mwaka 23 10 95.
10 95. Jina italeta nani?
Mary Mbaire.
Mary Mbaire.
Mbaire.
Tumnunulie leo stock ya avocado. Siku moja unanunuanga stock ya pesa ngapi?
Inalingana za bei ya punch, kwa tatu. Unajua bado mimi ni mkulima mdogo.
Namba ndio hiyo hapo chini. Tumnunulie stock ya wiki leo. Aki nime feel so touched. Kwanza nikisikia mtoi wako ile condition yako, and pia what I can say, thank you to that guy mwenye amecome into your life, anajaribu ku make your dream come true, amesupport watoto wako, amekulipia rent penye yako mazee. Mungu ambless sana.
Amen.
If we could get like 10 of those wa kusupport, I think I could be the happiest guy right now. Very kama uko pale nyumbani unatuwatch, anything that you have for this amazing beautiful lady here, ata appreciate kwa hiyo namba yake hapo chini. Tukienda kumalizia, kuna mtu ako pale nyumbani ana feel ako solo, life imempiga, ako almost ku give up. Unaweza mwambia nini?
Mtu kama unaweza mwambia si give up. So na kama vile mimi niko na mtoto mlemavu, mimi siwezi chukia. Hiyo ni kibeti yangu, hiyo ni G3 yangu. Na usiambiwe na mtu kitu weke kwa akili. Pambana, pambana. Usi give up. Pambana tu na hali. Hali si hali, lakini tunajuanga tu Mungu mbele siku zote. Yeah. Na bado mtu ako na opportunity ya kusoma. Soma, wewe ndo kesho yetu. Usilose hope na life na usiingie kwa group yenye it makes sense. Yeah. Focus mbele, hapo mbele ndio utapata opportunity mzuri yenye mimi sikupata na yenye nilikuwa nataka. Hivyo unaweza tu sema.
Thank you so much. Nimefurahi kupiga story na wewe. I wish tungeendelea. You have a lot to share. But I'm not happy seeing you crying, and your story is so touching. So be strong, and all my viewers pale nyumbani, make sure you just support her with anything. Kama tunaweza mlipia hiyo stock ya avocado ama rent. How much is your rent?
Tu.
2000. Rent yake ni 2000. Anybody willing to support her, please, I will appreciate. Her number iko hapo chini. And make sure if you're watching this video, you leave a comment. You can call her and just say hi, just check up on her.
Make sure you subscribe, you like, you share this video so that you can connect us with a destiny helper mwenye anaweza change life yake. Thank you so much guys, and see you in our next episode.